Kumbuka hapa nchini sekta ya mawasiliano inakuwa sana. Mpaka sasa kwa takwimu tulizonazo, ziko laini za simu zinazotumika, whether zinatumiwa na wanadamu au na mashine, lakini ziko zaidi ya milioni 60. Kwa takwimu ya tarehe 19 Januari tuna laini milioni 60,739,790 katika population ya watu wa milioni 61. Kwa hiyo ni eneo ambalo linagusa watu wengi sana. Lakini kwa muda kumekuwa na utapeli mwingi unaendelea kwa kutumia simu. Na hili jambo linaongezeka sana, hasa kadri laini za simu zinavyoongezeka. Sasa kupitia wizara yetu, kupitia mamlaka ya mawasiliano, tulichukua hatua za kufanya usajili kwa biometric kwa kutumia alama za vidole na vitambulisho vingine. Usajili ambao zoezi hili lilianza tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2019 na lilifungwa tarehe Disemba 2021. Kwa hiyo kila laini ambayo ilikuwa imelengwa wakati ule kusajiliwa, kwa kweli ilisajiliwa. Na tukaanzisha kampeni ya pamoja ya kuhakiki inayoendelea hadi sasa, na tulikubaliana mwanzoni ilikuwa tuende mpaka mahali laini ambazo hazijahakikiwa tuzifunge. Tukatoa tarehe ya mwanzo, tukasema ngoja pengine labda watu hawajapata muda wa kutosha. Tukaongeza tarehe nyingine ya pili, bado tena tukadhani muda haujatosha. Mara ya tatu tukaweka kwamba tarehe 31 Januari 2023 ikifika, kama namba yako hujaihakiki, hiyo namba itazimwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna laini nyingi mtaani ambazo watu wametumia vitambulisho vya watu wengine kusajili line na zinatumika kufanya utapeli. Kwa hiyo line tunazokwenda kuzizima ni zile ambazo zimesajiliwa, tuwekane vizuri, zimesajiliwa lakini zimesajiliwa kwa uongo. Kama hujaisajili kwa uongo, nenda kaihakiki. Yoyote aliyesajili kwa uongo hawezi kuhakiki, kwa sababu ule utaratibu wa kuhakiki utamnyima baadhi ya taarifa. Kwa hiyo tumelenga kuwaondoa matapeli kwenye mfumo. Sasa baada ya kuitangaza tarehe 31 Januari, tumesema tuongeze siku zingine 14. Kwa hiyo tarehe 31 yenyewe tunaihesabu mpaka tarehe 13 Februari, siku moja kabla ya siku ya wapendanao, tunataka anga la mtandao liwe salama. Tumeelewana? Siku moja kabla ya siku ya wapendanao, tunataka siku ya wapendanao kusiwe na matapeli wa kusema ile nauli nitumie huku. Tunataka iwe siku ya furaha, watu wafurahie, wakae wakiwa salama. Kwa hiyo nimekuja kutangaza tarehe 13 mwezi wa pili 2023 saa 10 jioni, kama kuna laini itakuwa haijahakikiwa, ndio utakuwa mwisho wa kutumika kwake. Nataka tuombe mtupe ushirikiano. Wale ambao hawajahakiki, kuhakiki rahisi sana, nadhani kumefanyika kampeni kubwa, na baada ya presi hii zitaendelea kampeni kwa karibia muda wote kuelezea namna bora, namna unavyoweza kufanya. Unafanya mwenyewe tu, unaingia, una hakiki, basi unakuwa umemaliza. Kwa hiyo tuwaombe wale wenye line, kahakikini line. Kama unazo 4 5, kahakiki zote. Vinginevyo usipohakiki, ambayo haitahakikiwa itafungwa na hatutakuwa na nyongeza ya muda tena. Tunadhani tukomeshe hii hali ya utapeli. Imekuwa kubwa, watu wengi wanatapeliwa sasa, na hata mimi wengine wanakuja wananitapeli sasa.